Unanielewa sasa? Kwa sababu kuna ripoti nyingine mnadai ripoti majibu ya ripoti au kamati ya uchunguzi ni nini? Sio mashauri. Wao ukiona inafaa wanatoa public. Lori la mafuta limedondoka, alafu mafuta yanasambaa yanakutana na kipande cha sigara.
Kwa upande wa rais ana nafasi gani President Wallace Karia kwenye kusolve hili jambo?
Bwana, miongoni mwa vitu vigumu au maswali magumu basi ni hiyo.
Uone kama ana nafasi ya kushughulikia hili swala?
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu tulipofikia hapa sasa hivi Goma limeshaenda viral. Kiongozi wa TFF ambaye alikuwa FAT kipindiko alikuwa ni Muhidini Ndolanga.
Ndoranga.
Yes.
Miaka mingi sana hii.
Zamani kidogo. Inaonekana kama serikali imeingilia FAT. Ndolanga kutaka hata kuchelewesha, yeye ndio aliyotafuta kafu.
Kutoa taarifa mwenyewe.
Bwana tumeingilia huko.
Bwana, wanasema hakuna daraja gumu sana na mto mgumu sana kuvuka kama hujawahi kuvuka. Chochote ambacho hujawahi kukipitia lazima kiwe kigumu sana, kwa sababu kuna kitu kinaitwa experience, lazima kiapply kwenye maisha ya kawaida, na ndicho ambacho mara nyingi tunakuwa nakifanya katika kusolve baadhi ya vitu ambavyo ni vigumu sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana. Hii ni Like Media na tuna mengi ya kuweza kuzungumza kuhakikisha kwamba pia unapata habari kutoka hapa. Niko na Mkunga Abdul Mkeyenge, mmoja kati ya watu ambao ni waandishi wa habari wakongwe, unaweza kusema hivyo. Kuna vijana wanachipuka, lakini kuna watu ambao kwenye ukongwe unaweza kusema unawaingiza kidogo hivi afu unawatoa, lakini bado ni vijana ambao wanaendelea kupambana. Bwana vipi?
Mambo fresh Lugano.
Uko poa?
Mungu anasaidia na uzima upo.
Ni uzima wa kutosha kabisa.
Sijui leo mna kitu gani Like Media? Sijui mna kitu gani leo. Mimi niko fresh.
Bwana, mimi nimekutafuta nika mjadala fulani.
Ndio.
Ni kuhusiana na swala hili la dabi. Watu wengi wanajiuliza kwamba kuna stage ambayo imetoka dabi haikuchezwa, mvutano hapa na pale, barua ikotoka bodi ya ligi, baadaye kasi imerudi, kana mvutano, bado watu hawajapata majibu ya nini kitatokea. Ni muda mrefu sasa hivi, nadhani hata kwenye masikio ya wanasoka wengi naona ni kitu ambacho kinakera sasa. Yaani imefikia ilikuwa ni story ambayo tunaona kama kuna solution, inazungumzwa sana mpaka inakera. Ni kama tumeshindwa kuwa na solution ya Yanga, Simba na bodi ya ligi, TFF kusuluhisha hili jambo. Kwako wewe unalionaje hili? Liko sawa sawa?
Mimi kwanza binafsi Lugano imeanza kunitisha. Unajua zilivyoanza zile hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Ambao sema labda zilianza tu walikutana watu wawili maskani wakanywa vikao vinini sijui nasema kahawa na nini.
Nikawa
Bwana hatuchezi. Kama jana simu hatuchezi. Unajua? Nikaona tu ni maneno ambayo wamekutana tu watu wakasema hatuchezi, lakini ni kama hawako serious.
ni kama hawako serious vile.
Kitu ambacho kimenitisha imezidi kutapakaa. Ni kama unavyoona Lugano, lori la mafuta limedondoka, alafu mafuta yanasambaa yanakutana na kipande cha sigara.
Lazima kuna mlipuko mbaya sana hapo.
Umeshaelewa? Ndiko ambapo leo tumefika. Na labda ulitegemea kuona labda kuna siku Ally Kamwe anaweza akatoka public na akasema tunacheza, ama engineer kwa maana president tunacheza, ama makamu wake Arafati. Lakini hii hatuchezi imeenda viral kiasi ambacho juzi katika wizara yetu ya habari, sanaa na utamaduni nasomwa pale Dodoma, wale watunga sheria nao pia wakainuka na kusema hatuchezi.
Bungeni. Hatuchezi.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni masononeko. Mimi nasema kitu, kama kweli kuna watu wanatamani mechi ichezwe, mimi nafikiri wanapaswa kuanza kubadili upepo kutokea sasa, kwa sababu wale ambao tulikuwa tunategemea watoke public na waseme mechi ipo, na wenyewe yani ukimya wao ni wao kusadiki kuwa hatuchezi, kwa sababu
Hapo namzungumzia Engineer Hersi Said.
ambao ni yani sio engineer, ambao ni viongozi. Kwa hiyo sasa unabaki kuwa sio msimamo wake.
Lakini hatuchezi Abdul Mkeyenge.
Mimi binafsi najua hatuchezi ilianza kwa kiongozi Arafat Haji kwa mara ya kwanza na posti kabisa. Alisema huu ndio mchezo wetu wa mwisho, hatuchezi kwenye mzunguko huu, kwa maana ya msimu huu kwenye ligi hii.
Na umesahau Lugano, ilianzia kwa mashabiki. Na sio mashabiki wale, ni mashabiki ambao ni mashabiki vindakindaki wakina, nadhani ilianzia kwa kina Godi. Yes, Godi. Of course yeye ni kama alikuja kupiga mstari wa pambizo katika hili jambo kwamba ili jambo halipo, lakini ilianzia, mimi nakumbuka kwa kina Godi. Ambao naamini Godi Yanga tu na mwenzake Mwalimu Yanga, sijui na Fomau yule.
Ndo wakaanzisha.
Wamekutana tu hatuchezi basi.
Upepo umeingia mpaka kwa viongozi.
Lakini sasa unavyoona hadi viongozi wakubwa ambao ulikuwa unawatarajia wao watoke public na waseme tunapeleka timu, kaka, ukimya wao ina maana ili jambo lina baraka kutuanzia juu mpaka chini.
Ilikuwa neno hatuchezi na sasa hatuchezi ng'oo. Yaani manake kuna addition hapo.
Hiyo nisikilize, hiyo kuongezea ng'oo ni kiongezeo tu, lakini wao waliposema tuchezi ilikuwa inatosha. Lakini hata hii ng'oo bado pia sio kitu kibaya.
Yaani hakuna namna yoyote ambayo inaweza kusema tunacheza.
Ndio nasema vipi, kwa sababu gani Lugano? Kama iko namna kufanya mechi ichezwe, kama iko namna basi ifanyike sasa hivi. Kwa sababu watu ambao leo hii wanakaa mbele na kusema tuchezi, kama namna ipo ya kufanya baadaye watu wacheze, au watu wanaenda kuambia vipi wanachama wao?
Kwa swala la aibu naliona hapo kwamba kuna aibu fulani anashindwa kwenda kuambia.
Ndicho kinachokwenda kutokea sasa. Ndio maana kama kuna ili jambo inawezekana mechi kuchezwa, wao yani hao watu kama wapo, mimi sijui kama wapo au hawapo, kama watu hawapo wa kuweza kurescue hii situation, kama kuna hizo juhudi wanataka wazifanye, zianzie sasa, kwa sababu kitu kimoja kaka, uongo ukizungumzwa mara nyingi unakuwa ukweli.
Na ndio umeshakuwa ukweli tayari.
Ambao of course nimechukua mfano huu, sio uongo, kwa sababu si wenyewe wanachama wameamua. Mimi nani MKEYNGE nabishie, lakini hii ndio maana nasema mara kwanza, cha kwanza nilichosema imeanza kunitisha.
Hebu inaanza kukutisha hii. Sisi ni wanahabari ambao huwa tumekuwa tukitoa msaada mara nyingi kwa taasisi, kutoa mitazamo yetu, na kuna baadhi ya taasisi huwa zinafuata yale ambayo unaweza ukawa umeyatafakari kwa kina kama mwandishi wa habari. Nini kitu gani ambacho kifanyike kwa sasa? Kwa sababu kuna TFF ambapo kuna Wallace Karia ambaye ndio baba wa soka kwa sasa kama rais. Kuna bodi ya ligi ambayo jukumu hilo la ratiba na nini, wana msaada gani kwenye hili? Yanga na Simba nao wana msaada gani katika hili? Wewe kama mwandishi wa habari, tunatokaje hapa? Manake umesikia bungeni Palamagamba Kabudi kama waziri mwenye dhamana ya michezo kashasema kabisa sisi hatuwezi kuingilia. Wanao wanaweza kashauri tu.
Na
Tunaanzia wapi kufanya solution?
nisikilize kaka, kama kuna kitu ambacho mimi nimekipenda na imeonyesha hata ukomavu wake mzee wangu Palamagamba kuzungumza vile siku zile bungeni. Mimi nakumbuka katika nchi hii nadhani waziri wa michezo alikuwa Profesa Juma Kapuya, yes, kiongozi wa TFF ambaye alikuwa FAT kipindiko alikuwa ni Muhidini Ndolanga, yes, zamani kidogo.
Ndoranga. Miaka mingi sana hii.
Of course hata sijaanza hata uandishi na sana kama shule yenyewe nimeanza, lakini ndo tayari tumeshaingia katika field. Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo kama mwandishi wa habari ni taarifa. Sikumbuki ilitokea kitu gani, lakini inaonekana kama serikali imeingilia FAT. Ndolanga kutaka hata kuchelewesha, yeye ndio aliyotafuta kafu.
Toa taarifa mwenyewe.
Bwana tumeingilia huko. Si umeelewa? Kwa mimi nimefurahi mzee wangu Palamagamba Kabudi kuilinda ndimi yake, kwa sababu msimamo wake, no sio msimamo, chochote ambacho angeweza kusema siku zile pale ingeonekana ndiyo msimamo wa serikali, kwa sababu muda mwingine haujui huyu akizungumza anazungumza kama waziri, anazungumza kama mdau tu, au anazungumza kama nani.
Wa serikali.
Na kwa pale pasimama bungeni obviously anasimama kama waziri ambao ni serikali.
Serikali.
Umeshaelewa? Kwa muda mwingine pia unaepusha na vitu vingine. Mimi nimependa majibu yake, amewajibu vizuri baadhi ya wabunge wenzake ambao walikuwa wamequestion. Kwa hiyo Mimi nafikiri tuache na tuone
Lakini unafikiri hicho ambacho amekisema, kauli yake, na mimi nilimpongeza kwa sababu alijilinda hata kasi, hata mahakamani. Anasema wakati mwingine unaweza ukatoa maneno yako kwa sababu kwa kuitambua mahakama. Unaweza kusema hili jambo liko mahakamani, lakini sisi kama serikali tunao jukumu la kushauri kama ambavyo walianza kushauri. Kushauri, kwani kuna ubaya kushauri? Kumuita kama alivyoita mara kwanza, kuna ubaya? Kwani kafa hawatambui?
Ambao sasa kaka, tulikuwepo wote, na ilikuwa ni Aprili mwanzoni ama Machi mwishoni, Machi 27. Waletwa viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga Mkapa, akawepo na viongozi wa TFF na viongozi wa bodi ya ligi.
Ya, pale Mkapa, sawa.
Hayuko hata mmoja kati yao ambaye ametoka ndani akaja kutuambia zaidi nini kitu gani amekijadili. Tena zaidi mzee wangu mwenyekiti wa Simba unakumbuka, amekuja hapo wingi wa watu akauliza kwani kuna nini hapa?
Kama hajui chochote.
Si umeelewa? Akasema, alipotoka akasema tumetoka kujadili maendeleo ya mpira.
Na gari yake ikashindwa kuwaka.
Hayo mambo gani mambo mengine? Si umeelewa? Kwa unaweza ukaelewa. Ni disaster. Ni disaster, lakini binafsi, mimi binafsi natamani mechi ichezwe kwa sababu
Lakini kwenye ile ambayo naizungumzia mimi nilielewa kitu kimoja kwamba haikuwa na maana ya kuzungumza kwa sababu Yanga walishawaambia ndani kwamba ili swala tumeshaliweka kasi. Kwa sababu kasi ni kuingilia tena maamuzi ya kasi, singekuwa nafasi.
wewe ukizungumza nani wewe Lugano unakijua?
Uone kama za ndani nilizosikia Yanga alivyoulizwa akasema tuko swala liko kasi,
Sasa tusizungumze, nisikilize Lugano. Tusizungumze speculation. Ndio maana mimi napenda kuzungumza kitu ambacho kinaonekana, kitu ambacho kila mmoja anakisikia. Wewe tuletea za ndani tena kuna za ndani hapa.
kwamba la kasi sasa lishapita, inawezekana waziri, kwani kuna ugumu waziri angesema Mkeyenge kwamba bodi ya ligi walisema kwamba atatoa ripoti.
Ndio.
Kwani kulikuwa na ubaya kwa kushauri kwamba ripoti ndio solution?
Nisikilize, alafu issue ya ripoti watu wengi wanazungumza tofauti. Ripoti ikija shehe, sio lazima ije public.
Kwa nini sije public?
Yaani wewe unahoji kama nani?
Kwa sababu hata taarifa ilikuja public.
Ndio maana kwa sababu nisikilize, ziko taarifa tunazopaswa labda kupata sisi waandishi, lakini pia ziko taarifa ambazo wanapaswa kuzipata watu wengine, lakini sio kila taarifa.
Wataalamu
Kuna ripoti nyingine mzee wangu hazisomeki.
kama ya rushwa isomeki, uvunjifu wa amani hausomeki.
Sasa hiyo ndio unanielewa sasa, kwa sababu kuna ripoti nyingine mnadai ripoti majibu ya ripoti au kamati ya uchunguzi ni nini? Sio mashauri. Wao ukiona inafaa wanatoa public.
Unafikiri Yanga kwa sababu hiyo ripoti ambayo bodi ya ligi walitoa kwamba watafanya uchunguzi, moja kwa moja ilikuwa nagusa Yanga kwa sababu Simba alikuwa na face kwenda kucheza na Yanga, na alizungumza mambo ya rushwa, alizungumza masuala ya amani.
Sasa ndio tunarudi pale pale. Wewe hiyo ripoti umeiona Lugano?
Mimi sijaiona na unaisubiri kwa sababu bodi ya ligi kwenye maandishi yao
Maki umesema hiyo ripoti inaizungumzia Yanga. Wewe umeiona? Au umeiona Lugano?
taarifa ambayo ilikuwa toka bodi ya ligi wasema watatoa ripoti kwenda wapi? Kwa ajili ya ufafanuzi kwa zile hoja za Simba.
Ndio.
Ina maana kwamba wanaotumia pale ni Yanga, ambao Yanga anatakiwa kupata haki ya kupitia ripoti ile. Kwa nini Simba kuingia uwanjani na rushwa itokea kwenye upande gani?
Mi nafikiri katika swala hili sijui, lakini nahisi kila mmoja kwenye nafasi yake ana makosa. Imani yangu mimi inaniambia kuanzia bodi, Yanga na Simba, kila mmoja ana makosa. Sema tu makosa labda
Hebu tuanze makosa ya Simba ni yapi?
kilichotokea labda kama kile cha mechi cha kuto kucheza. Mimi nafikiri yani kuto kucheza ilipaswa kuwa ni kitu cha mwisho kabisa. Yani kuona dai bwana kilichofanyika hapa. Hapana, hii bwana hii twendeni, ama iko hivi, au kama ingeweza kuzungumzika na zungumzika. Hiyo moja, lakini inataja kuwa ni makomando wa Yanga. Hawa wazuie Simba kufanya mazoezi wakati Simba wanaenda na kanuni. Tukila labda bodi ya ligi labda na federation, wao ndio wenye shindano, walipaswa labda kuwepo. Of course mimi sikuwepo siku ile kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa jioni. Mimi nakumbuka niko Dodoma kwenye mechi ya Dodoma Jiji nadhani na Prison, yes. Afu kesho hiyo ilikuwa ni tarehe 7.
Kesho yake tarehe 8 Machi ndio ilikuwa ni Yanga na Simba. Yes, kitu kama hicho nakumbuka. Wao walipaswa kuwepo kwenye venue. Ukishapo kwenye venue ni rahisi.
Waliokuwepo si ndio ambao wametoa ripoti kutoka bodi ya ligi? Wapo ambao Kamisa siku na nani?
Ndo nisikilize. Ukiwepo kwenye venue ni rahisi kusema bwana wewe mwache huyu train. Lakini sasa kinachotokea kama hayuko anaweza kutusimamia, kila mmoja tunasema nini? Ana kila mmoja na sharubu. Sio, umeelewa? Kila mmoja ana sharubu.
Twende kwenye upande uzungumzia TFF eh? Twende TFF.
Ndo TFF pamoja na bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi ni chombo cha nani? Cha TFF kilichopewa, yani kilichokasimiwa kusimamia mpira.
Okay.
Yes, yani bodi ya ligi ni kama organi ambayo iko ndani ya TFF.
Ni kama mtoto wa TFF.
So kama ni mtoto wa TFF ambaye yeye anasimamia.
Sawa. Kwa upande wa rais ana nafasi gani kwa kumalizia nafasi ya President Wallace Karia kwenye kusolve hili jambo?
Bwana, miongoni mwa vitu vigumu au maswali magumu basi ni hiyo.
Uone kama ana nafasi ya kushughulikia hili swala?
Kwa sababu ngoja nikwambie kitu tulipofikia hapa sasa hivi. Of course Karia anaweza kuwa ni sijui niwekaje. Yaani Karia ni miongoni mwa watu ambao tunaweza tukasema nao pia anatakiwa afanye kitu, lakini ilipofikia goma limeshaenda viral. Kwa sababu mimi nimesikiza interview jana, yes. Jana nimsikia spika wetu wa bunge Mama Tulia Ackson akifanya na moja ya chombo cha habari akisema yeye anatamani dabi iwepo.
Na ule si shabiki wa Simba? Watu wa Simba wote wanatamani dabi iwepo, watu wa Yanga hawataki. Sasa rais ndio mwenye maamuzi, kama Wallace Karia ana nafasi ya kuzungumza kwa sababu hataki kwa upande wote.
Kumbe ndio hivyo. Kumbe Mama Tulia ni mshabiki wa Simba.
Kwa nini hujui?
Ah, mimi sijui.
Basi umechelewa sana.
Ah, uzuri wewe unamjua kwa sababu naye si mtu wa Mbeya.
Solution hapo kwa Wallace Karia hapo. Nataka hapo tujikite kwa sababu yeye ndio
Ndo nasema vipi, yani issue ilipofikia sasa hivi sio tena issue ya Karia.
kwa iende wapi?
Kwa sababu kama issue yenye kwa Karia, mimi nafikiri tungeishia tukujua sisi, lakini leo hii si vizuri labda kusema tunaandaleti na nini, hadi wauza maji nao wanazungumzia hii mechi
Yanga wanaenda kwenye mkutano mkuu sasa. Ni maadhimio ya kutokuwa na imani kwa zile anazosikia.
ambayo ni tarehe 13
Maadhimio ya kutokuwa na imani mpaka na bodi ya ligi TFF nayo yasikia. Unafikiri italeta afya bila kuyawahi haya?
chopo mbele kwamba tucheze. Lakini imani yangu inaniambia huenda tukaenda kuona mchezo wa Simba na Yanga.
Nani ataleta solution?
Ndio maana nasema sasa hivi ni yani
Hata mwenyewe umepata mgagaziko.
sio tena wakalia, kwa sababu yani kama ingeweza kumalizika huku Lugano ingeshaisha na maisha yanaendelea. Lakini sasa hivi iko yani sijui hatuchezi, sijui bungeni, juzi umeona Dodoma. Hatuchezi, sijui umeona wazee wa Zanzibar, hatuchezi, sijui umeona wazee wa Mwanza, wazee wa Dodoma.
Kwa hiyo tumalize kusema
Mzigo ushaenda viral kaka.
wewe umesema haiwezekani tena. Yaani hapa shavurugwa, hakuna namna.
Ndio maana nasema kama iko namna ya kufanya mechi ichezwe, hawa wanaweza kuifanya hiyo namna, waifanye kipindi hiki.
Afanye nani?
Kwa sababu kaka, the way tunavyoendelea kuiacha na modi pale pale. Ukweli, uongo ukizungumzwa mara nyingi unakuwa ukweli. Kwa sababu mwisho wa siku sasa mimi ambaye nimekaa tuchezi, hamtuambii kitu. Sheikh, kesho una sura gani kuambia jamaa tunaenda tukacheze mechi?
Mimi swali langu la msingi, moja la msingi, mimi nataka solution kutoka kwa Mkeyenge. Linamalizwaje hili?
Kaka, hii ni mbombo ngafu.
Kwa hiyo maana yake imeshindikana hii.
Ah, kushindikana hajashindikana. Hii ni mbombo ngafu.
Bwana MKeyenge anamaliza. Hii ni mbombo ngafu, manake kazi ni nzito. Mimi naitwa Lugano Israel na hii ni Like Media. Mpaka wakati mwingine. Ciao.